Wafuatiliaji.
Asante sana.
Na tuko kwenye, asante na kwako pia. Mkutano wetu leo, mada ni ile ile, tunajaribu kuangazia matarajio na tathmini ya sajili zilizofanywa na vilabu vinavyoshiriki ligi kuu, lakini na masuala mbalimbali ambayo tunayajadili kwa ajili ya mustakabali mzuri wa mchezo wa mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Tuna dakika kadhaa kabla ya kumaliza mkutano huu, na kwa sasa tumemsikiliza Rais wa Yanga. Tunaye msemaji wa meneja wa idara ya habari ya Simba, ndugu Ahmed Ali, lakini pia tunaye afisa habari wa Ruvu Shooting Star, wazee wa Mpapaso. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa Ahmed Ali, then tutakuja kwa Masau Bwire. Ahmed Ali, kama unanisikia, kuna yes, asante. Karibu, habari za saizi Ahmed Ali?
Salama kabisa bana, habari ya kwako?
Mimi si jambo, nimefurahi kuwa na wewe kwenye mkutano huu leo.
Nami nimefurahi pia kualikwa kwenye mkutano huu mkubwa.
Naam, asante. Pole kwanza kwa matokeo ya juzi. Najua wana Simba wanafuatilia, wanatamani kujua utazungumza nini. Kwa hiyo pole kwa matokeo ya juzi, lakini tunawatakia kila la heri kwani msimu ndo kwanza unaanza. Pole sana.
Asante, nimeshapoa. Ndio matokeo halisi ya mpira wa miguu. Kuna wakati unapata kile ambacho hukutegemea, kwa hiyo kinakuumiza, lakini muhimu unajifunza kutokea hapo.
Ndio.
Unapopoteza mechi ya kwanza kama hii ya msimu, inakuwa ni funzo kubwa kuangalia wapi panavuja ili uboreshe, kwa sababu hii ni mechi moja na zimebaki 30 nyingine muhimu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kupitia kupoteza mechi hii ya kwanza unaitumia kuangalia ni kwa namna gani zile 30 utakuwa na matokeo mazuri.
Asante. Kabla sijaenda kwenye swali husika, ninatamani tuibie, nafahamu wewe ni manager wa idara ya habari ya Simba. Hivyo natamani tuibie, si sababu ya kupoteza mchezo ilikuwa ni nini? Nadhani kunaweza ukawa na chochote.
Sababu hasa ni za kiufundi ambazo mwalimu Zoran Maki anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza, lakini sababu ambayo kwa ujumla unaweza ukasema imesababisha tupoteze mchezo ni ubora wa mpinzani wetu ambao alikuja nao hasa second half. Kipindi cha kwanza tulikuwa bora, tukadominate, tukapata bao. Kipindi cha pili mpinzani wetu alibadilika zaidi na alibadilisha mbinu, alibadilisha watu, tofauti na Simba ambao tulibaki pale pale, tulibadilisha watu, hatukubadilisha mbinu. Kwa hiyo ikapelekea kiasi kikubwa kutugharimu na hatimaye wapinzani wakapata matokeo.
Na okay, sawa. Asante. Sasa katika mkutano wetu wa leo tunatamani utupitishe kwenye maeneo haya machache, nadhani eneo kama moja unaweza ukaangalia namna ya kuliweka. Ni kwa asilimia ngapi usajili wa kikosi cha Simba unakidhi mahitaji ya club na mashabiki, hasa katika kutetea ubingwa wa misimu minne ya ligi kuu ya NBC, lakini ligi kuu huko nyuma ilikuwa ni ligi kuu tu, na kufanya vizuri katika mashindano mengine. Tunafahamu Simba ni timu ambayo ina malengo makubwa. Sasa tunataka kujua huu usajili, wewe kama manager wa idara ya habari, unaona unakidhi mahitaji ya klabu na mashabiki kwa kiasi gani katika kutetea ubingwa ambao umeupoteza kwa mtani wenu msimu uliopita, na mtani pia amejipanga vizuri kutetea tena ubingwa wake msimu huu. Sasa nyie mmejipangaje kama klabu ya Simba pamoja na mashindano mengine kama CAF na mashindano mengine kama hii Kombe la Mapinduzi, Kombe la Azam la Shirikisho na mashindano yote mengine ambayo yataibuka hapa katikati? Karibu.
Ya, asante, asante sana. Na kwa upande wetu kama Simba tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri msimu huu. Na ukiangalia maboresho makubwa ambayo tumeyafanya kuanzia kwenye eneo la technical bench, tumefanya maboresho makubwa. Tumeleta watu sahihi ambao tunaamini ya kwamba watakwenda kuisaidia Simba kutimiza malengo yake. Lakini kwenye eneo la usajili vile vile tumefanya usajili mkubwa, na nadhani Simba inaweza kawa ndio timu ambayo imefanya usajili mkubwa kuliko klabu yoyote hapa Tanzania.
Naam.
Wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wakubwa, wenye quality kubwa, wenye experience kubwa, wenye takwimu bora katika ligi ambazo wametoka. Ukianza kumwangalia mmoja mmoja, Okwa, Otara, Okra, Moses Phiri ni watu ambao katika ligi walizotoka wameacha impact kubwa, na kwa takwimu zao zikatuvutia Simba tukaamua kuwachukua. Kwa hiyo haya yote tumeyafanya kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani, lakini vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana watu ambao tumewasajili sio watu wa kuja kuwalea wala kuwakuza, wala kuwapa muda. Ni watu ambao ni kama chumvi, unaweka inakolea, unapata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama zisipotokea zile fakti za kifootball, kwa sababu unaweza ukachukua mchezaji mzuri alikotoka na takwimu nzuri, lakini zile fakti za kifootball zinaweza zikaja zikakataa kwa upande wake na matokeo yake kuonekana kama ni usajili mbovu. Kwa hiyo kama hayo hayatotokea, sisi tunaamini ya dhati ya kwamba watu ambao tumewasajili watakwenda kuifanya Simba itimize malengo yake msimu huu, na malengo yetu yako very clear. Tukianza hapa nyumbani ni kuchukua ubingwa wa kila shindano ambao tutashiriki. Bahati mbaya tumeanza vibaya kupoteza ngao, lakini bado tuna focus kwenye ligi kuu ya NBC, tuna focus kwenye Azam Sports Federation. Januari tutakuwa na Mapinduzi, tunalihitaji pia, na mwisho kabisa ni kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, na target yetu kama Simba, vizuri yetu ni nusu fainali ya michuano hiyo. Kwa hiyo tunaamini ya dhati kwamba kile ambacho tumekifanya kwenye dirisha ya usajili litakwenda kutufanya tutimize malengo yetu msimu huu.
Asante kwa jibu hilo zuri. Lakini kuna jambo dogo juzi baada ya matokeo ya mechi ya Ngao ya Jamii, katika mitandao ya kijamii na maeneo mbalimbali walisema bado Simba inahitaji mtu pale mbele kwa upande wa usajili, na anayetajwa sana akiwa ni Cesar Manzoki. Mashabiki wa Simba wanafuatilia mkutano huu. Una lipi la kutuambia kuhusu Manzoki? Tumtarajie msimu huu kabla ya Agosti 31 au labda wakati wa dirisha dogo la usajili? Karibu.
Manzoki issue yake haiko clear sana. Yeye mwenyewe anasema ana mkataba wa miezi miwili, kwa maana mkataba wake unaisha Oktoba mwaka huu, lakini klabu yake inasema ana mkataba mpaka 2024. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa magumu kwa sababu haieleweki kipi kiko sahihi. Kwa hiyo sisi kama Simba tumeamua kuachana na huo mpango na badala yake ndiko ambako tukaamua kufunga usajili na mchezaji Dejan Djordjevic kutoka Serbia, ambaye tunaamini kwamba anaweza kwenda kutusaidia kutimiza kile ambacho tunachokihitaji. Kwa hiyo kwa upande wa Cesar Manzoki, kama deal ingekuwa iko very clear kwamba ana mkataba wa kiasi gani na anauzwa kiasi gani, basi Simba tungeweza kufikiria namna ya kufanya ili tumchukue. Ni mchezaji mzuri na yeye mwenyewe ana uhitaji mkubwa wa kuja kucheza Tanzania, kuja kuitumikia Simba. Kwa hiyo mkipata mtu kama huyu ambaye tayari ana willingness, maana yake ni kwamba ukimleta anakuja kukufanyia kazi yako, lakini deal yake haiko clear. Mkataba wake una changamoto, na sisi kama Simba tusingependa kuingilia masuala ya mikataba, migogoro ya kimikataba. Kwa hiyo tumeamua kuachana nayo na kuangalia kile ambacho kiko mbele yetu hivi sasa.
Asante. Na la mwisho kabisa kabla sijaenda kwa Masau Bwire, Dejan, tumzungumzie Dejan kidogo. Naomba comment yako kwa sababu sisi wa Tanzania tumezoea kuona rangi hizi ambazo tumezizoea mara nyingi kwenye ligi yetu. Sasa msimu huu Simba ametuletea ladha tofauti. Tumeona Singida Big Star pia wanafanya mambo mengi, lakini Dejan, wananchi mashabiki wa Simba wana matarajio makubwa kwake. Vipi, pamoja na kufunga naye usajili, mmejiridhisha kabisa kwamba atawapa mashabiki wa Simba kile ambacho mashabiki wa Simba wanatarajia kutoka kwao? Na vipi, naona kwenye chat room kuna swali naulizwa hapa. Wakati wa tamasha la Simba Day ulimtambulisha Dejan kama mzungu, na hii kauli imekuwa maarufu sana. Unalizungumziaje hilo? Lina faida au kuna athari unaziona na unatamani ubadilishe, tumtambue kama Dejan? Karibu.
Tukianza na la kwanza la kiufundi, mpaka amesajiliwa, maana yake ni kwamba kamati husika, viongozi husika pamoja na technical bench wamejiridhisha ya kwamba Dejan atakwenda kutusaidia. Kwa hiyo atatusaidia ama hatotusaidia, nafikiri tumpe muda. Uzuri ni kwamba kesho tunaanza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Geita Gold. Hii maana yake ni kwamba tuna muda sasa wa kumwangalia. Ni vizuri, ni kweli mechi ya Simba Day dhidi ya St George hakufanya vizuri. Vile vile mechi ya Ngao ya Hisani vile vile watu hawakuridhika. Sasa tunakwenda kufungua ligi na Geita Gold. Naamini tutaanza kumwangalia vizuri Dejan kwenye mechi hizo ambazo tunakwenda kuanza nazo siku ya kesho.
Asante.
Nilimtambulisha kama mzungu. Yes. Kwangu sijaona kama ni tatizo na watu wamechukua kama ilivyo.
Waliwahi kucheza hapa wachezaji tukawa tunawaita wa Brazil. Kwa hiyo huu tumemtambulisha kama mzungu na anaitwa kama mzungu. Kwa upande wangu sioni kama ni tatizo, na imekuwa ni maarufu, watu wamechukua. Inawezekana hivi sasa inachukuliwa kwa dhihaka kwa sababu bado mzungu hajafanya kazi yake, hajafunga, watu hawajanyamaza, lakini
Naam.
akishaanza itakuwa in positive way na maisha yataendelea.
Asante sana Ahmed Ali kwa maelezo hayo mazuri. Naamini mashabiki wa Simba ambao tuko nao wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama nilivyokwisha kuvitaja watakuwa wameridhika, na wafuatiliaji wote wa mkutano huu pia watakuwa wameridhika. Naomba endelee kuwa na hadi mwisho wa mkutano huu. Nadhani tunaenda kwa mzungumzaji wa mwisho na